Wafiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasanii mbalimbali walioko hapa, viongozi wa dini, umeona mtumishi wa Mungu Mwamposa, lakini na waombolezaji wote kwa ujumla wenu na wasanii. Nimesimama hapa moyo wangu ukiwa na huzuni sana, sababu marehemu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wananivutia sana. Mimi na familia yangu tunaangalia Huba, watoto wangu wanapenda sana kuangalia Huba. Na kifupi, nyumbani kwangu kuna huzuni sana leo kwa sababu huyu mama amepumzika. Lakini nizungumze maneno mawili tu. La tatu litakuwa ni la utani, kwa sababu mimi ni Msukuma na marehemu ni Mngoni. Katika maisha tunayoishi hakuna kitu cha maana kama namna utakapomaliza safari yako. Kila mmoja wetu ni lazima pambane kadiri anavyoweza na ajiulize kila siku, siku nikifa watu watazungumza nini baada ya mimi kuondoka? Huyu mama kabla ya uigizaji bila shaka alikuwa ni mama wa kawaida, na mwanaye ndio alikuwa anaigiza, yeye alikuwa haigizi. Lakini leo tumejumuika hapa pamoja kwa sababu alifanya kazi akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo sisi sote kwa ujumla wetu tujitahidi sana kugusa maisha ya watu. Mtu yoyote anayegusa maisha ya watu ni lazima atakumbukwa. Historia ya Abraham Nobel wengi mnaifahamu. Alijulikana kama mtu aliyetengeneza risasi na mabomu ya kuua watu. Siku alipofariki mdogo wake, watu wakafikiria amefariki yeye, wakawa wanasema yule muuaji wa watu anatengeneza risasi amekufa. Aliumia sana moyo wake, akasema nitaibadilisha hilo jina. Akaanzisha tuzo za Nobel. Alipokufa Abraham Nobel, hakukumbukwa kama mtu aliyetengeneza risasi akaua watu, bali alikumbukwa kama mtu aliyeanzisha tuzo ya Nobel iliyoibadilisha dunia. Hivyo sisi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kubadilisha historia zetu. Siku tukiondoka, watu watukumbuke kwa mambo mema tuliyoyatenda. Cha muhimu, siku unakufa utakuwa unafanya nini? Kila mtu ajiulize, siku ya kufa utakuwa unafanya nini? La mwisho, marehemu alikuwa mpenzi wangu. Najua watu wengi hamfahamu, lakini mimi marehemu alikuwa mpenzi wangu. Tulikuwa na uhusiano wa karibu sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kulala nyumbani kwangu. Sasa ameondoka, najua ameniachia watoto. Mimi ndo nitakuwa baba yao na mimi ndo nitawalea. Asanteni kwa kusikiliza.
Kwa niaba ya tamthilia nzima ya Jua Kali na timu ya Lamata Village, tunawapa pole sana wafiwa, familia, kundi zima la Huba, tamthilia ya Huba, waigizaji na waongozaji, Bwana Azizi na timu yako yote, familia ya DSTV pia tunawapa pole sana na tuko pamoja nanyi katika kuomboleza msiba huu. Kama mlivyotuona tupo hapa na tutashirikiana na nyinyi katika kila jambo kwenye magumu tunayopitia kama kiwanda, lakini pia kwenye magumu tunayopitia kama wanadamu. Asanteni sana na poleni sana.
Asante. Sasa tunaomba tuteremke chini. Ndugu zangu wanafamilia wa Jua Kali, poleni sana pia, kwa sababu tunajua Tesa pia alipita kwenu kipindi cha nyuma, alishiriki na kufanya kazi na watu mbalimbali. Naomba tuteremke sasa. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji, wanaoshuka sasa ni ndugu zetu hawa, familia ya Jua Kali inayosimamiwa na Director Lamata na kampuni ya Lamata Village, nao wametoka kutupa neno la faraja kupenda kwa familia. Kwa nafasi hii, wakati ndugu zangu wanashuka, hii ndio maana ya tasnia imeajiri vijana wengi sana. Tuna mama zetu, tuna wazee wetu hapa, kina Fatuma Makongoro, tuna wazee wetu wengine wako wengi sana wanashuka namna hiyo. Naomba sasa ndugu yangu afisa habari kutoka klabu kubwa nchini Tanzania, ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, Na kwa maelekezo niliyopewa ni kwamba una neno kutoka klabu ya Wananchi. Sasa sijajua, na kuomba uje. Nilikukumbusha tu kwamba tuko live kupitia Clouds TV. Asante sana pia bosi mkuu wa maudhui kutoka Clouds, kakangu Sebastian Maganga, kwa kazi nzuri ambayo umeendelea pia kutupa nasi, na sasa tunaruka pia live kupitia Clouds TV, bila kuwasahau Global TV chini ya mbunge wa Buchosa kakangu ERIC SHIGONGO kwa kazi nzuri ambayo inafanya, coverage imeendelea kila sehemu. Nimetumia message hapa, kuna watu hawana access ya kuja, wengine wako mikoani, lakini kumbe wanafuatilia kupitia platform mbalimbali. Ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, karibu, utajua useme nini, lakini dakika 2. Karibu sana.
Familia, ndugu, jamaa na marafiki wa mama yetu mpendwa Grace Mapunda, lakini nitoe pole pia kwa tasnia ya uigizaji kwa ujumla. Kaka yangu Jacob Steven akiwa anazungumza hapa alitumia mfano unaohusisha mchezo wa mpira kwa ujumla. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha uongozi klabu ya Young Africans, lakini niko hapa mengi mazuri ambayo mama.
Kwa niaba ya tamthilia nzima ya Jua Kali na timu ya Lamata Village, tunawapa pole sana wafiwa, familia, kundi zima la Huba, tamthilia ya Huba, waigizaji na waongozaji, Bwana Azizi na timu yako yote, familia ya DSTV pia tunawapa pole sana na tuko pamoja nanyi katika kuomboleza msiba huu. Kama mlivyotuona tupo hapa na tutashirikiana na nyinyi katika kila jambo kwenye magumu tunayopitia kama kiwanda, lakini pia kwenye magumu tunayopitia kama wanadamu. Asanteni sana na poleni sana.
Asante. Sasa tunaomba tuteremke chini. Ndugu zangu wanafamilia wa Jua Kali, poleni sana pia, kwa sababu tunajua Tesa pia alipita kwenu kipindi cha nyuma, alishiriki na kufanya kazi na watu mbalimbali. Naomba tuteremke sasa. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji, wanaoshuka sasa ni ndugu zetu hawa, familia ya Jua Kali inayosimamiwa na director Lamata na kampuni ya Lamata Village, nao wametoka kutupa neno la faraja kupenda kwa familia. Kwa nafasi hii, wakati ndugu zangu wanashuka, hii ndio maana ya tasnia imeajiri vijana wengi sana. Tuna mama zetu, tuna wazee wetu hapa kina Fatuma Makongoro, tuna wazee wetu wengine wako wengi sana wanashuka namna hiyo. Naomba sasa ndugu yangu afisa habari kutoka klabu kubwa nchini Tanzania, ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, na kwa maelekezo niliyopewa ni kwamba una neno kutoka klabu ya Wananchi. Sasa sijajua, na kuomba uje. Nilikukumbusha tu kwamba tuko live kupitia Clouds TV. Asante sana pia bosi mkuu wa maudhui kutoka Clouds, kakangu Sebastian Maganga, kwa kazi nzuri ambayo umeendelea pia kutupa nasi, na sasa tunaruka pia live kupitia Clouds TV, bila kuwasahau Global TV chini ya mbunge wa Buchosa kakangu ERIC SHIGONGO kwa kazi nzuri ambayo inafanya, coverage imeendelea kila sehemu. Nimetumia message hapa, kuna watu hawana access ya kuja, wengine wako mikoani, lakini kumbe wanafuatilia kupitia platform mbalimbali. Ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, karibu, utajua useme nini, lakini dakika 2. Karibu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.